Tume ya uchaguzi nchini IEBC inasema kuwa kila kitu kiko tayari katika uchaguzi mdogo hapo kesho katika maeneo bunge ya Matungu na Kabuchai ambako wakazi wanawachagua wabunge wapya. IEBC inasema kuwa zoezi la kusambaza vifaa vya uchaguzi imekamilika huku ikilazimika kujipanga upya eneo la Matungu baada ya tetesi kuibuka kuhusu walioteuliwa kusimamia uchaguzi. Moses Waweru ana maelezo zaidi.
Imekuwa kutwa ya pilikapilika za kuhakikisha kila kitu kitayari kwa chaguzi ndogo katika maeneo bunge ya Kabuchai na Matungu, ambako wakazi wanawachagua wabunge wapya. Tume ya IEBC ikisema kuwa mambo yote yako tayari. Hata hivyo, katika eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, tume hiyo ilipokea lawama kutoka kwa kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi aliyedai kuwa IEBC imewasajili baadhi ya maafisa wa serikali ya kaunti hiyo kuhusika kwenye uchaguzi. Mudavadi akishuku kuwa ilikuwa njama ya kuhitilafiana na matokeo ya uchaguzi.
Some county government, Kakamega County government officials have maneuvered their way into delicate areas of the IEBC operation. Some of them have even been recruited, and we highlighted one or two.
IEBC imelazimika kufanya mabadiliko dakika za mwisho, ikimuondoa afisa wa teknolojia ya uchaguzi na mawasiliano aliyekuwa amechaguliwa kuendesha uchaguzi huo. Katika eneo bunge la Kabuchai, kamishna wa IEBC Boya Molu alisimamia zoezi la kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa uchaguzi, wagombeaji pamoja na maafisa wa usalama. Boya alitangaza kuwa tume iko tayari kuendesha uchaguzi wa haki na huru, huku akitaka wapiga kura na wagombeaji kushirikiana na IEBC kufanikisha uchaguzi huo.
This election is conducted under COVID protocol, jointly prepared by the Commission and the Ministry of Health. The protocol is quite elaborate, even the polling stations as well as the tallying center.
Kiti hicho cha Kabuchai kiliachwa wazi kufuatia kifo cha Lusweti Mukwe aliyekuwa wa chama cha Ford Kenya. Vyama sita vitashiriki uchaguzi huo hapo kesho, huku wagombea wawili wakiwa huru. Vituo vya kupiga kura vitafunguliwa saa 12 asubuhi na kufungwa saa 11 jioni, wakati ambapo shughuli ya kuhesabu kura itaanza. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.